Hapa ndipo tulipofukua, ndo alipotuoneshea mwenyewe. Hapa alipotoka kufanya hiyo kazi yake anavyodai, hapa ndipo alipokaa, alipooga.
Mtazamaji wa Global TV, tumefunga safari mpaka Kitunda Kibeberu, mtaa wa Mafuta Taa, ambapo ndipo jeshi la polisi limekipata kichwa cha marehemu James Temba, kijana ambaye mwili wake ulikutwa ukielea kwenye mto Msimbazi na mazishi yake yakafanyika Moshi. Leo tumeamua kuja huku kuweza kujua nini kimetokea na kichwa hicho kimekutwa kwenye mazingira gani. Kaa na mimi Gabby Mtanzania, nyuma ya kamera Zakaria Master Gamondi, kufahamu kila kitu.
Hapa ndipo tulipofukua, ndo alipotuoneshea mwenyewe, tukafukua, ndipo tulipokuta kichwa ambacho kilihifadhiwa ndani ya mfuko mweusi. Tulivyotoka hapo tukaja nacho, wakachukua, tukaja paka hapa. Tukaja hapa ndipo kilipokuja kumwagwa. Tukatandika lailoni, tukamwaga kichwa hapa. Ndipo wakakitizama, ndipo kikapekuliwa pekuliwa hapo, tukakuta nywele. Mwenyewe akahojiwa hapo, akasema kuna kitu tulichokiona tulikuwa tukifahamu, lakini mwenyewe akasema mafufu tu tulipata mawili, la hapa na kisogoni na nywele za hapa tuzipata. Alafu kuna kitu kimoja wanakichagua, wanakiangalia. Kile kitu mwenyewe alisema ini. Akaulizwa hapa hiki nini? Akajibu ini, hilo ini. Na pale ndio aliposema mwenyewe, pale ndio alipotoka kufanya tukio, ndio alipooga. Hapa tukaja hapa mwenyewe akaonesha. Hapa alipotoka kufanya hiyo kazi yake anavyodai, hapa ndipo alipokaa, alipooga kujisafisha mwili wake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.